Wanamichezo wamekuwa mashuhuda kile ambacho kimetokea pale kwenye dimba la Godswill Akpabio kwenye jiji la Oyo, Nigeria. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United hatua robo finali wa kwanza umepigwa pale na matokeo ni 2-0. Young Africans wameibuka kidedea na ushindi mzito na kuchukua alama tatu. Mchezo wa pili ni tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka 2023 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, pale ambapo tumezoea kuona historia zikiandikwa na mechi kubwa zikichezwa kwa ardhi ya Tanzania. Liweke hilo kando, nazungumza na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Basi na shaka kwa natamani kusikia nini anacho kwenye mchezo husika, takwimu ambazo ameziona na kipi kubwa ambacho amekiona kibadilika kwa Young Africans tukitokea mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba kwenda kwenye mchezo wa robo finali. Young Africans wapi wamekuwa bora, wapi wamebadilika, hasa kwa mwalimu Nabi, kipi amekifanya cha tofauti ambacho wengi hawajakiona kwa jicho la tatu? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, basi na kuwasahau wataalamu walinzi K4S Security. Tuzungumze na mzee wa data na vingi vya kufahamu hapa na kujifunza. Mzee wa data, hali yako?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui bwana Hussein.
Kwema?
Mimi niko vizuri.
Mimi niko salama sana. Sikukuu hizi hatujaonana kwanza sikukuu.
Ni kweli.
Hata simu haijaita.
Pilika pilika ya kwako sijaisikia na ya kwangu kama ukuisikia basi ilikuwa busy na familia, si unajua? Yeah.
Sasa ule mpunga wa familia ndo mzuri ule, nyumbani pale chini mkeka.
Cha msingi tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote tu wazima na sikukuu imepita salama. Basi maisha yanaendelea, tunasema alhamdulillah.
Sawa.
Naam.
Ramadhan, leo kubwa nataka tuzungumze kuhusu mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United. Kwa mara ya kwanza ambapo tuzungumza kuhusu mchezo, ulinieleza kuhusu ubora wa Rivers, namna ambavyo wanacheza kama jinsi ambavyo Simba wanafanya. Kitu ambacho kiliwaathiri Young Africans kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini imekuwa tofauti. Young Africans wameenda pale Nigeria, wamebadilika. Watu wengi hawakutarajia kuona ile performance ya Yanga ambayo wameionyesha. Tuanzie hapa kwanza. Umeiona Young Africans ya tofauti kwa namna gani na wameisoma Rivers United kwa ukubwa na kiasi gani wamebadilika mpaka kuweza kushinda mchezo?
Hakika Yanga ilibadilika sana kiufundi, na hapa nazungumzia benchi la ufundi. Kocha Nasreddine Nabi, bila shaka kuna mambo mawili. Ama tayari wanaanza kunufaika na video analyst, match analyst, na maanisha Yusuf Khalil, sio? Lakini yeye mwenyewe, lakini pia pengine huwa anatufuatilia fuatilia sisi waongeaji ongeaji, lakini kwa maana yes, jukwaa kama la Mpenja kubwa sana, naamini huwa wanachungulia chungulia.
Alitusikiliza akaona.
Watakuwa wametuona, pengine nao wamechukua meli matatu, ama tumeangalia pamoja. Kwa sababu nasema hivyo, wamepita mule mule. Kumbuka katika mazungumzo yetu, hata watazamaji wako wakisafu vizuri watapata tulizungumza ni kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Simba katika dabi ilileta ladha mbili tofauti kwa kila timu, imepata cha kujifunza katika mechi za kuelekea mechi zao za kimataifa. Kwa maana Simba wakati inaelekea kucheza dhidi ya Wydad katika ligi ya mabingwa barani Afrika robo finali, na Yanga dhidi ya Rivers United. Kasema Yanga watanufaika sana kwa show waliopewa na Simba dakika 45 za kwanza. Tulizungumzia dakika 45 za kwanza. Kivipi? Mwalimu Robertinho, nakumbushia tu hapa maana wasiboreke watazamaji wako, ni kwamba Mwalimu Robertinho siku ile aliizidi Yanga kwa maana benchi la ufundi juu ya mbinu. Yeye alikabia juu zaidi. Chama, Baleke, Ntibazonkiza, Kibudi, Mzamiru, muda mwingi walikuwa wako kwenye eneo la Yanga, nusu ya Yanga kule, kwa sababu anajua Yanga ni wazuri mno kwa mfumo wa Mwalimu Nabi. Siku zote mfumo wake mama ndani ya Yanga ni 4-2-3-1, ambao waasisi wa mashambulizi, waasisi wa kujenga mashambulizi ya Yanga katika transition ile kubadilika kutoka kushambuliwa sasa wanaenda kushambulia wengine, huwa yanaanzia kwa kipa Djigui Diarra. Djigui Diarra, na ndio maana katika kombe la shirikisho mechi alizocheza za hatua ya makundi, mechi 5 kombe la shirikisho, alikuwa kinara wa pasi kwa makipa wote walioshiriki ligi ya kombe la shirikisho. Alikuwa amepiga pasi 127 na katika hizo pasi 46 alikuwa anazipiga kwenye upande wa pili wa uwanja, kwa maana kwa wapinzani. Djigui Diarra watu wanaopasiana nao sana ni pamoja na mabeki wake wakati, kwa sababu mpira huanzia kwa Dickson Job au Mwamnyeto au Bangala au Baka, yeyote anayecheza katika beki wa kati hapo. Halafu wakati huo katika viungo wakati pale katika ile mbili, maana 4-2, mmoja ana drop kufuata mpira. Kama ni upande wa kulia zaidi ana drop Bangala, kama ni kushoto ana drop Aucho kuja kuchukua mpira. Wakati huo matarajio wapinzani waje wafanye pressing. Pressing wanazofanya, yani shinikizo, wapinzani mara nyingi huwa ni ile ya kuvizia vizia, hawaji kivile. Anakuja center forward na pengine na mshambuliaji wa pili wanakuja. Sasa wakija, Djigui Diarra tayari ashatengeneza pembe tatu, kwa sababu Djigui Diarra anawanufaisha Yanga ni kwamba yeye ni mchezaji mzuri pia wa miguu.
Footwork yake ni nzuri. Kwa hiyo wanakuwa washatengeneza vipembe tatu hapa. Djigui Diarra akitoa pasi kwa beki yote wakati, beki mwingine maana yake anakopa upande mwingine. Yaani akimpa Dickson Job kuna Mwamnyeto, kwa hiyo tayari kuna pembe tatu pale. Akija mshambuliaji mmoja upinzani anapoteza muda bure kwa sababu atapigwa safa bwege, rondo. Inapigwa kwa Dickson Job, akienda huku inapigwa kwa Mwamnyeto. Au ikarudi tena Diarra yupo, lakini wakati huo huo kuna Lomalisa, wakati huo kuna Juma Shabani, wakati huo kuna kiungo anakuwa amedrop kuja kupokea huo mpira.
Diarra mwenyewe anakuwa pale.
Unaona hapo sasa Yanga wanavyofanya. Kwa mtindo huu Yanga siku zote huwa wao ni dominant. Yaani mechi nyingi wanapofungwa, wanaposhinda, sare, wao ndo wanakuwa watawala wa mechi. Mechi chache sana Yanga wanazidiwa umiliki wa mpira kwa mtindo huu, kwa sababu mkija nyinyi ishahamishwa, lakini wakati huo huo wazuri pia kuna pasi tunasema cross field passes. Mwamnyeto mbaya sana kwa wapinzani kwenye eneo hili. Dickson Job pia huwa anafanya. Yaani kwamba nyinyi mkija kichwa kichwa sasa kule nafasi mnatengeneza. Unaweza ukashangaa mpira haupiti kwenye hizi njia za kawaida, inapigwa ndefu kwenye upande wa pili. Au kazi hiyo hiyo anaifanya sana kipa Djigui Diarra. Ndio maana katika pasi 127 katika mechi tano alizocheza za kombe la shirikisho, 46 kazipiga kwenye upande wa wapinzani, kwa kina Mayele, kwa kina Musonda, kwa kina Jezu Moloko, kwa kina Lomalisa akiwa amepanda kuongeza mapana ya uwanja wakati mtu wa pembeni ameingia ndani, kama ni Morrison, kama Musonda, kwa Juma Shabani kama amepanda wakati Morrison, I mean Jezu Moloko ameingia ndani. 46 kutoka kwa kipa zinaenda kule. Ni kwa sababu hizo ndo zinaitwa hizo design ya cross field passes, pasi ambazo zinaruka zinatambuka mpaka upande mwingine. Simba kupitia Robertinho, benchi la ufundi la Simba, Robertinho, Juma Mgunda na timu yao ile ya kufanya analysis. Siku hizi hizi timu zina wataalamu wa kufanya analysis kabla ya mechi. Wanajua uimara wa Yanga ni hapo. Unafanyaje? Timu inayocheza mfumo wa 4-2-3-1 kama Yanga, kumiliki mpira ambao wanaanzia nyuma, dawa yake yani kama vile moto, dawa lete maji. Dawa ya mtu timu inayocheza hivi ni kuifanyia high pressing. High pressing maana yake ni kukabia kule juu, tulishazungumza. Kwa hiyo Simba wakacommit wachezaji wao wengi kule, kwa maana viungo na mshambuliaji wao Baleke, wote wanaenda kwa kasi, hawaendi ile ya kuvizia, hawaendi kutafuta mpira kwa kuvizia ile nilosema ile ya kuzugia ile, wanaenda wote kikweli kweli,
Hiyo sasa tunakumbukia dabi namna ambavyo ilivyokuwa.
tunapungukia dabi. Kwa hiyo matokeo yake Yanga walipata wakati mgumu, walibanwa pumzi kwa sababu walivyozoea njia zao kuanzisha mpira zilikuwa hazipiti. Matokeo yake wanalazimishwa kufanya makosa. Matokeo yake hali ikawa ngumu mpaka half time washapigwa mbili, sio? Baada ya mapumziko, kocha Nabi si mzuri wa kurekebisha timu yake, kwa sababu kuna kitu tunaita game reading. Nabi ni master kwenye elimu mzuri mno. Akafanya mabadiliko kuiongezea nguvu Yanga, akitarajia kupambana na Simba iliyocheza kipindi cha kwanza. Robertinho alichofanya, kampiga chenga. Kipindi cha pili Simba imebadilika, haikuwa inafanya hizo high pressing, sio ana mabao mawili.
Nyuma kaka mkuu.
Wakarudi nyuma, wanafanya low block, wanazuia zaidi kutokea nyuma, wanapiga counter dakika zote 45 za kipindi cha pili, na wakapata mipira ya kushtukiza ambayo lau wangeitumia vizuri pengine ushindi usingekuwa mabao mawili. Na hata kipindi cha kwanza nafasi zilizopoteza Baleke pengine yangekuwa mabao mengi zaidi. Sasa ile ilitoa somo kwa mwalimu Nabi na benchi lake la ufundi, kwa sababu ile show alionyesha Simba kipindi cha kwanza ndivyo ambavyo Rivers United huwa wanafanya. Mfano mwingine hiyo hiyo Simba, ndio maana katika ligi ya mabingwa barani Afrika vinara wa kucheza faulo wa Simba sio mabeki, ni Chama. Alikuwa kabla ya mechi hii waliocheza dhidi ya Wydad alikuwa amecheza faulo 12, Ndibazonki za 12, Kibu Dennis mara 9, Muzamiru mara 11, Kanuti mara 11. Mabeki huku wakitoka hao ndio unakuta Onyango mara 5, Inonga mara 4, Shabalala mara 4, alafu Kapombe mara 2 mara 3. Hiyo inakupa ujumbe kwamba hawa wanafanya pressing kule juu, mechi zao ndo stelio, wanafanya faulo kule ambazo hazina madhara. Ndio maana walipata bao dhidi ya Raja kwa mtindo huo, ndio maana walipata bao dhidi ya Mbeya City, ndio maana walipata mabao dhidi ya Ihefu. Sasa kopi ile ile ya kipindi cha kwanza cha Simba ndio Rivers United. Wao cheza yao ndio hii hii, wanafanya 4-3-3, yani mpangiliaji wao wa kikosi kama Simba. Kwa hiyo katika 4-3-3 yao, au wakati mwingine wanacheza 4-4-2, wanaongoza kufanya foul ni wale ambao wanafanya hizo high pressing, wanawabana wapinzani kwenye eneo lao. Wanafanya, kuna mtu anaitwa Paul Akwa, yeye alishapata katika mechi walizocheza za kombe la shirikisho Rivers United katika mechi 6 alishafanya faulo mara 10. Mara 10 hizi amezifanyia kule kule kwenye eneo la mpinzani. Kuna center forward wao anaitwa Nyima Nagwa amefanya mara 12.
Kuna Ukeme Williams amefanya mara 10, kiungo huyu. Kuna wa kushoto, winga wa kushoto anaitwa Joseph Onoja amefanya mara 11. Kuna mtu anaitwa Morris Chuku amefanya mara 17 wakienda kuishambulia wapinzani kwa kufanya hizo high pressing. Matokeo yake wakawa wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 7 Rivers United. Wanafunga sana, si ndio? Ndio wakawa waenda kucheza na Yanga. Sasa Nabi show ile aliyoipata kwa Simba, akiangalia Rivers United anacheza vile, unajua alichokifanya ndio siri ya ushindi sasa. Akicheza ule ule mfumo wake 4-2-3-1, maana yake anakaribisha hiyo kushambuliwa kwa kasi kwenye eneo lake, ambayo timu yake wakifanyiwa hivyo huwa wanakuwa wapole, wanapata taabu kama walivyotaabika dakika 45 za kwanza dhidi ya Simba. Akafanyaje? Kaingia na 4-5-2. Kivipi? Au amini 3-5-2, sorry, 3-5-2. Hao watatu wote ni mabeki wa kati. Hapo unazungumzia Ibra Bacca, unazungumzia Dickson Job, unazungumzia Mwamnyeto. Alafu katika watano hawa, hao wa pembeni hawa ni ma wing backs. Amemweka Lomalisa, kamweka Juma Shabani. Si ndio? Kwa hiyo 3-5-2 kule kamweka Aziz Ki, kamweka na Fiston Kalala Mayele. Maana yake ni nini? Wale wa mbele wanakuwa isolated fulani, wanatengwa, wanasubiri mipira ile ya kupigwa mirefu. Hawa watano hawa, Yanga ikishambuliwa mara moja, Lomalisa, Juma Shabani wana drop, wanakuja kuongeza idadi na kuwa watano. Alafu viungo wakati hapa wanaongezeka nao katika kuzuia, wanakuwa wengi. Sio? Matokeo yake Rivers United wakajikuta wanamiliki sana mpira, wanafika sana eneo la Yanga, lakini hakuna madhara yoyote. Rivers mechi nzima wakapiga pasi 390, si ndio? Yanga wakapiga pasi 330. Lakini fika yao huku haikuwa na madhara yoyote kwa Yanga, mipira mingi ilikuwa contained na hawa wachezaji wengi wa Yanga katika dakika 45. Yanga wakawa wanapiga mipira hatarishi ambayo iliwafanya mpaka half time Yanga wana mashuti 6, matatu ya kulenga lango. Rivers mpaka half time walikuwa wanapiga mashuti 7, hakuna lolote lililolenga lango.
Yote off target.
Yote off target. Sio kwa kutaka, kwa sababu kila wakipata mpira kwenye eneo la Yanga wanakuwa haupati mpira comfortably, yani kwa uhuru ili kwenda kumdhuru Djigui Diarra. Sawa. Lakini wakati mechi inaendelea kuchezwa, mwenendo wa mechi, benchi la ufundi Mwalimu Nabi, unajua lazima muwe flexible, mnanyumbulika. Anaangalia, anaona wale wakali wa pressing mbona siwaoni wengine? Hapa namaanisha nani? Paul Akwa hayupo, ambaye anatokea kulia kwa Rivers United. Ana mabao 4. Amepiga crosses zenye mafanikio 8. Hayupo huyu. Ambaye katika fouls wanazozicheza kule wakati wanafanya high pressing anazo 10 huyu mwamba. Hayupo, namba 23 mgongoni. Akiangalia kushoto kuna mtu anaitwa Joseph Onoja. Huyu katika kufanya hii high pressing, kukabia mpira kule kwa wapinzani, imemsababisha apate faulo 11. Hayupo, mgongoni namba 20. Hayupo. Akiangalia kuna mwamba huyu, yeye ndo pass master wa Rivers United, anaitwa Morris Chuku. Yeye ndio kinara wa kazi chafu nyingi wanazifanyia kwa wapinzani. Kafanya kazi chafu, watazamaji wako wanatambua kazi chafu. Faulo za kuhakikisha unaupora mpira kwa wapinzani au unazuia shambulizi ambalo lingeweza kuleta madhara. Kafanya kazi chafu yeye mara 17, anaitwa Morris Chuku. Kazi chafu mara 17. Lakini sio hilo tu, pasi kapiga 268 kabla ya mechi na Yanga. Katika 268, 201 kwa upande wa wapinzani. Huyu huyu kuna kitu kinaitwa tackling katika mechi. Tackling ni kuingia uvunguni mwa mpinzani, unaenda unachukua mpira bila kuleta madhara kwa timu yako. Huyu mwamba tackling kazifanya 5. Huyu huyu Morris Chuku kuna kitu inaitwa interception. Interception ni kunyang'anya mipira, kuipora kutoka kwa mpinzani au kuitibua. Wakati wanapasiana wewe unaenda kuitibua. Kuinyang'anya kuna aina kama tatu hiyo. Kwanza unafanya anticipation, unakadiria imepigwa kutoka kwa mpinzani A kwenda mpinzani B, kabla hujafika wewe umeenda umechukua. Hii tunaita interceptions. Interception nyingine ana dribble, ana ukokota, unamzidi maarifa, unaenda unachukua. Tunaita interception. Interception nyingine anapigiwa ile anatuliza tu. Wachezaji wengine control mpira ni chumba na sebule wanasema.
Control mvua kwa lugha.
Akituliza tu umefika umechukua. Tunaita interceptions. Huyu mwamba Morris Chuku kafanya interceptions 8. Lakini kuna kitu inaitwa clearances. Clearances ni kuuondosha mpira, kuuosha, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi la lango lenu ili lisije likawaletea madhara kwa kufungwa. Wakati unaubutua mpira huu unafanya clearance, haijalishi unaenda kwa ndugu yako, unaenda nje au unaenda kwa mpinzani, potelea mbali, alimradi umeweka timu yako salama. Kafanya mara 17. Huyu kafanya, kuna kitu inaitwa block, kafanya moja. Block ni mpira ambao Akifanya kipa huwa tunaita save, eh? Yaani unaenda langoni, lakini wewe mchezaji wa ndani ukiuzuia usiende kuleta madhara, ulikuwa unaenda langoni, tunaita block. Si ndio? Miongoni mwa tafsiri za block. Kafanya moja. Unamkuta huyu Morris Chukwu ni kifurushi cha mambo mengi. Si umeona kwenye kazi chafu kafanya 17, interceptions yupo, blocking yupo, clearances yupo, tackling yupo. Ndo pasi master, pasi 268, 201 kwa wapinzani. Upo? Hayupo. Mwisho mwalimu Nabi akaona hawa si ndo wakali wa pressing, Joseph Onoja hayupo, Paul Akwa hayupo, Morris Chukwu hayupo. Ukeme Williams, mkali mwingine wa pressing za juu kule. Yeye jana alikuwa ameshagongwa gongwa pale na kina Bangala na kina Mudathir, akawa tayari anaanza kuchechemea chechemea. Kufika half time wakamtoa. Sio? Kapungua naye Ukeme Williams. Wamebaki wazee wa pressing kule wawili. Kuna mtu anaitwa Malachi Ohaume, lakini kuna ule center forward namba 28 mgongoni anaitwa Nyima Nagwa. Huyu mkali wa hizo pressing kwa sababu nishakwambia afanya mara 12, lakini amefunga mabao mawili, ana assist mbili kwa kuipora mipira kutoka kwa wapinzani kule kule. Ndio wamebaki wale wawili. Wakawa wameingia kwenye kopi. Ukiangalia katika average position, yani nafasi za wastani ambazo wachezaji wa Rivers walikuwa wanakaa uwanjani, wawili tu ndio walikuwa wanabaki nyuma. Wengi wao wanakuwa kwenye mstari wa kati au eneo la Yanga. Wawili hao walikuwa ni Antoni na mtu anaitwa Ndasi, Ngwesi Ndasi. Sawa. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanacheza gaps nyingi, ikiwamo kule kushoto ambako tulizungumza kabla ya mechi kwamba kwa beki wa kushoto anaitwa Chidiebube Duru. Yeye average position katika mechi zake nafasi anakuwa mara nyingi ni mbele karibu na mstari wa kati kwa ndani. Kwa hiyo upande wa kushoto mara nyingi wakiwa na mpira yeye anapanda sana, anatengeneza nafasi huko. Sawa. Kwa hiyo Nabi ilipofika half time, ukizingatia kwamba walishaingia kwenye kopi ya Yanga, kwa sababu wanakuja hawana madhara. Ukizingatia hawa watu nilokuambia hawa hatari kwa hizo pressing hawamo. Nabi akaona isiwe tabu. Akabadilisha mpango kazi kipindi cha pili. Akawaondoa watu ambao kwa mashabiki wa Yanga wanaoifahamu timu yao vizuri mpaka wanashika kichwa, hii Lomalisa waziri wa maji tena nje, aya, anaingia Kibwana Shomari. Toa Juma Shabani, toa Bangala, Bangala Sheikh Hussein, Bangala ndo pasi master wa Yanga. Kabla ya mechi hii Bangala alikuwa amepiga pasi 287, katika pasi hizi pasi 213 kwa wapinzani.
Okay.
Yes, yani wao kule wana Morris Chukwu, Yanga huku Morris Chukwu pasi 268, 201 kwa wapinzani. Bangala pasi 287, 213 kwa wapinzani. Mwalimu Nabi anamchomoa. Upo? Anakuja anamuingiza nani? Anamuingiza Kibwana Shomari, anamuingiza Kisinda, anamuingiza Moloko, anamuingiza Aucho, Doctor. Lengo lake nini sasa? Hawa sio shaingia kwenye 18 kwa sababu wamenogewa, wanamiliki mpira. Kumbuka mpaka mwisho wa mechi walimiliki mpira 55%. Ile sio bahati mbaya, ndio mpango wa Yanga. Sawa. Lakini wakati huo unavyomiliki mpira na wanakuja sana, nimekwambia nyuma huku waliokuwa kwa wastani wanabaki nusu yao, wawili tu, Antoni na Ndasi. Manake kuna nafasi kibao, kunafanyaje sasa? Anaingiza viberenge vyake. Ndo anaingia hapo Kisinda, anaingia Jezu Moloko. Anaingia Aucho kwa ajili ya udhibiti pale kati, lakini anamhamisha sasa Dickson Job, anaenda kuwa beki mbili. Yaani anaenda kutekeleza majukumu ya msingi kutoka 3-5-2 kabadilika kapiga 4-4-2. Mbele bado kuna Mayele ambaye mmoja kama wawili, alafu kuna Aziz Ki. Kwa hiyo wale kipindi cha pili kocha Stanley Eguma wa Rivers United, yani kama alivyofanya Robertinho alivyompiga chenga Nabi katika mechi ya dabi. Hapa watazamaji wako wavumilie tu kama wanakireka.
Haina shida tena.
Nabi akampiga chenga Stanley Eguma wa Rivers. Si amejipanga sasa, Yanga hii ndio inavyocheza hivi. Kipindi cha pili akafanya mabadiliko, Chidiebube baadaye alidhurika naye kiafya, akaja akamuingiza mtu mmoja anaitwa Emmanuel Ampia, alafu kina akaongeza ongeza nguvu pale. Wakati anafanya mabadiliko kuikabili Yanga iliyoanza na 3-5-2, kaja kukumbana na mziki wa 4-4-2 una viberenge, kavurugwa, shughuli imeisha. Yanga comfortably tu wanacheza, utafikiri wako zaidi ya nyumbani, sio? Wakapata magoli yaliyostahili, tena pengine wangepata zaidi. Mabao mawili safi kiasi kwamba mechi inachezwa, mtu asiyefahamu vizuri anaanza kujiuliza hivi hawa Rivers hapa wamefikaje? Si ndio? Unaona kabisa yani wanatia huruma yani. Wako kwao, kumbuka.
Wamezidiwa, wamekutana mlima mrefu.
Yes, na mtu asofuatia anaweza kusema Yanga wamekutana na vibonde. Hapana. Nakumbushia Bwana Hussein, Rivers United ni timu ambayo kwao, japokuwa kwenye uwanja ule sio ule waliozoea kuutumia, lakini wakiwa kwao kwenye ligi yao, kwa mfano ya ligi kuu ya Nigeria, wao ndo mabingwa.
Msimu huu, msimu uliopita na wa nyuma yake, mechi za nyumbani nilizihesabu mimi 44 hawajawahi kufungwa. Katika mechi 44 wameshinda 39, sare 5. Hawajawahi kufungwa. Kumbuka mechi 44 unashinda 39, sare 5. Sio kazi ndogo. Kimataifa msimu huu hawajawahi kufungwa pale. Aliwahi kuambulia sare ni pamoja na Diabo Noahs walipata 2-2, sio? Lakini sio hilo tu. Timu kama kwenye ligi ya mabingwa hatua za awali walicheza na Wydad. Wydad walienda walikufa pale 2-1 kwa Rivers, japokuwa mechi ya marudiano wakala 6 kwa sababu alileta umbea badala kumbana Jebran na Jalal Daud wakaleta kujifanya wanaujua kwa sababu wakala 6.
Waleta umbea.
Yes, wakala 6. Lakini wameifunga ASEC Mimosas 3-0 kwa mtindo ule ule wa kufanya high pressing. Siku anacheza na ASEC Mimosas. ASEC waliingia kwenye kopi ya Rivers wakamiliki mpira 56%. Maana huwa wanatamani wao umiliki alafu wakupige counter, wakufanyie hizo counter pressing, wakutandike. ASEC walimiliki mpira 56% wakala 3-0. Mwingine atashangaa kwa nini nahitaji ASEC. ASEC ni miongoni mwa timu zimeonyesha kiwango bora sana katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Baba lao ni Yanga katika hatua ya makundi. Yes, ukichukua timu zote ukaassume ukaziweka pamoja.
Nafikiri hapo ni sehemu pa kuweka sawa zaidi hapo. Hapo kwa Young Africans.
Haina shaka wewe unaniita mzee wa data. Wacha nijiachie. Mradi tu muda wako tu ndo nauone huruma.
Nafasi yako hii tena.
Sawa. Iko hivi. CAF hawana utaratibu eti timu zote kuziweka kwenye msimamo, hapana. Kila kundi lina timu 4-4. Sawa. Lakini sasa hapa ukifanya analysis, tufanye comparison kulinganisha basi nani kwenye kundi lipi kafanya nini. Unazichukua zote unaweka kapu moja zimeperform vipi? Namba 1 Yanga. Katika timu zote 16 hatua ya makundi, kwa sababu Yanga wamemaliza na pointi 13, wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 4, goal difference 5. Katika CAF timu mkilingana point, kinachofuatia ni goal difference, yani tofauti ya mabao kwenye msimamo. Nani mwenye tofauti ya mabao kubwa kuliko mwingine ndo anakuwa juu. Yanga wamemaliza pointi 13, tofauti ya mabao 5. Inayofuatia 16 zinazipanga sasa. Inayofuatia ilikuwa US Monastir ambayo pia ilikuwa katika kundi D ambalo Yanga wapo. Nao wamemaliza pointi 13, wamefunga mabao 8, wameruhusu 4. Kwa hiyo tofauti ya mabao tunaita GD, goal difference 4. Kwa hiyo wao wakawa inferior kwa Yanga, Yanga superior, Yanga juu, wanakuja US Monastir. Zote kundi moja hilo. Ndio zilizofaa vizuri kuliko zote hizo. Inayofuatia ukitafuta ama kundi mengine unaipata ASEC. ASEC wamemaliza na pointi 13, wao ni wa kundi B. Pointi 13. Mabao wamefunga 6, wameruhusu 4. Tofauti ya mabao inakuwa 2 GD. Kwa hiyo nao wana pointi 13 lakini hawaifikii Yanga yenye 5 GD, hawafikii US Monastir yenye GD 4. Kwa hiyo yenyewe ya 3. Inayofuatia Marumo Gallants yenyewe ina pointi 12. Ukizipanga hapa nitakulia muda. Kwa hiyo zinaenda hivyo. Sawa. Sasa ASEC ambao performance yao imetaka kufanana na Yanga ila wamezidiwa goal difference, walipocheza na Rivers United wakala 3-0. ASEC ni miongoni kama Yanga, wao ni dominant kwenye mechi, wanatawala kweli kweli. Mfumo wao ni huo 4-2-3-1. Kwa Rivers wakawavizia mtego, mtego, wakacheza hiyo 4-2-3 4-2-3-1, wakaupiga mwingi mno, wakala 3-0. Yanga wakiangalia yote hayo, wakiangalia na walichokipata katika dabi, ndio maana wakawa best. Mechi nzima Yanga wamepiga mashuti 10. Sawa. 6 on target, si ndio? Mawili kamba. Wale mabwana wamepiga mashuti 11 yote off target. Hawana mpira shuti hata moja lilolenga lango, ambayo hii ni mnyanyaso ambao hawajawahi kuupata katika michuano hii msimu huu.
River.
Yaani hakuna mechi wamecheza Rivers United eti hawajapiga shuti la kulenga lango. Ni hii tu wamedhalilika.
Dakika 90.
Hata walipopigwa 3-0 na Diabo Noahs walipiga shot on target 4. Hata walipotoa sare 2-2 na Diabo Noahs walipiga shot on target za kutosha, ndio maana wakapata 2-2. Hakuna mechi hawajapiga shuti la kulenga lango, lakini wamenyanyasika kwa Yanga. Sio hilo tu, hakuna mechi hawajafanya attempt za kupiga kwa kichwa mpira langoni kwa wapinzani. Jana mechi dhidi ya Yanga, shots za kutumia kichwa 0, Yanga walikuwa nazo 4. Kwa hiyo kwao walinyanyasika kwenye maeneo yote isipokuwa kwenye umiliki wa mpira, ambao hiyo ndio Yanga mpango kazi wao, weka na mpira, sisi tunachukua position, nafasi, alafu tunakudhuru. Kwa hiyo Yanga walicheza kikubwa sana, ambayo ni habari njema kwao kwa sababu wana adopt aina nyingine ya mchezo katika nyakati muhimu za kuelekea nusu finali. Yes.
Tumalize Mbwaduke.
Ndio.
Unaiona Young Africans ikifanikiwa kwenda hatua ya nusu finali ile hali bado hatujashuhudia mchezo wa pili ambao utapigwa kuna kwa dimba la Benjamin Mkapa. Nafasi yao kwenda nusu finali. Wana goli mbili mkononi sasa hivi. Unaona nusu?
Goli mbili, fafanua hizo goli mbili za away, za ugenini.
Za away, za ugenini.
Yaani kwenye makaratasi Yanga wana nafasi kubwa zaidi, lakini hatuwezi kusema 100% mechi mpaka ichezwe, kwa sababu ilivyo hizi timu zilizofika hatua ya robo finali Nikufahamishe Bwana Hussein na watazamaji wako, kwa kiasi kikubwa wachezaji wao wote wana uwezo mkubwa sana. Wanachozidiana ni mbinu. Mbinu umeamkaje, ni kutaimu vipi. Yanga wale Rivers wakati wanaisoma Yanga, wameisoma Yanga ile dominant 4-2-3-1. Yanga ya Nabi, Yanga ya Nabi inafungwa, inashinda, yenyewe inamiliki tu mpira. Mechi ya kwanza tumecheza na US Monastir, wamemiliki mpira 59%, wakafa 2-0. Kwa hiyo Yanga washinde, wafungwe, wanamiliki wao mpira. Iwe sare, wanamiliki wao mpira. Sasa kwa vyovyote Rivers kwenye hesabu zao, kocha Stanley Eguma ambaye timu hii anayo kwa muda mrefu kuijenga hapa ilipo, ndio mabingwa Nigeria. Msimu uliopita wa nyuma yake walikuwa wa pili, msimu wa nyuma yake walikuwa watatu. Walishanyanyasa Yanga kwa kukipiga nyumbani na ugenini. Alkisasu haq, Yanga wakakitumia vizuri mbinu. Sasa hizi mbinu hizi huwezi jua Rivers nao wanaenda kulala na kuamka vipi katika mechi ya marudiano. Kumbuka Joseph Onoja huenda akawepo, maana injuries ndo zimemweka nje. Kumbuka Paul Akwa mfungaji anayeongoza katika kikosi chao ana mabao 4, ashapiga crosses zenye mafanikio kutoka upande wake 8, huenda akapata unafuu akarudi. Huyu mwamba huyu pasi master Morris Chuku, na ambaye nimeshakufafanulia takwimu zake nisirudie nikawalia bando watazamaji wako, huenda akarudi. Wakirudi kolabo yao ni pamoja na Nyima Nagwa pamoja na Ukeme Williams upo, lakini Chidiebu Beduru atakuwepo, lakini huku kuna kazi God's Will watakaa vizuri. Kwa hiyo wanaweza kuleta changamoto nyingine katika mechi ya marudiano. Pili, washaisoma Yanga kwamba kumbe inanyumbulika alafu anapiga chenga sana kimbinu. Kumbuka alianza 3-5 3-5-2. Mwalimu Eguma anajipanga na watu wake, mara kipindi cha pili kabadilika. Kumbuka Eguma kabla ya mechi alikuwa anasema kinachompasua kichwa dhidi ya Yanga ya Nabi. Yanga bwana, kipindi cha pili hata kama walikuwa bila hawajapata bao, kipindi cha pili wanabadilika. Yani alikuwa anasema naumiza kichwa, tutafanyaje? Ndicho kilichomkuta mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili Nabi kaja kivingine, kamshughulikia goli 2 safi. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa sababu akaja kivingine. Ila mtaji wa Yanga ni kwamba wako kwenye kiwango bora, alafu mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele yuko kwenye kiwango bora. Sasa hivi ndio top wa mabao yeye na mchezaji mmoja wa Marumo Gallants, Chivaviro, anaitwa nani? Chivaviro. Sio? Ndio wenye mabao 5. Wanaofuatia ni pamoja na Paul Akwa wa Rivers United na mabao 4. Mayele msimu huu ukichukua mechi zote za kimataifa ukianzia hatua safari yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa ashafunga sasa mabao mangapi? 11, sio? Katika mechi hebu zile ngapi? Kuna zile 2 dhidi ya Zalan, 2 dhidi ya Al Hilal Omdurman, 4, si ndio? Alafu 6 za hatua, amini 2 za Club Africain zinakuwa ngapi? 6. Alafu 6 za hatua ya makundi zinakuwa 12, alafu hii moja 13. Yeye ana mabao mangapi katika 13? Ana mabao 7 ya ligi ya mabingwa kwa sababu alipiga 6 dhidi ya Zalan, 1 dhidi ya Al Hilal Omdurman, 7. Club Africain hakufunga, lakini kwenye michuano hii ana mabao 5. 5 jumlisha 7 12. Mabao 12 katika mechi 13 za kimataifa. Yupo kwenye kiwango na ana assist, kumbuka.
Mechi moja tu ndio hajafunga.
Ana assist. Sawa.
Kwa mahesabu ni mechi moja tu hajafunga.
Mechi, ukiweka uwiano ulio sawa. Kwa sababu kuna mechi kazionea kapiga goli nyingi kama dhidi ya Zalan, mechi 2 kapiga goli 6, au Real Bamako alipiga bao 2, sio? Lakini pia au Rivers wenyewe kashapiga bao 2. Kwa hiyo wastani utasema hivyo, lakini kiuhalisia kuna timu kazionea sana. Umeshaona? Sasa yupo kwenye kiwango bora. Lakini pia ule uchezaji wao, kocha Nabi analingia timu, sio tu mchezaji mmoja, kwa sababu ingekuwa kwa mchezaji na kuangalia majina hapa, naona hata mashabiki wa Yanga na wafuatiliaji wa soka tunapata cha kujifunza kuheshimu mipango ya walimu. Hivi nani angethubutu kimuondoa Nabi, Lomalisa Mutambala nenda nje? Pasi master namba 2 ndani ya Yanga kabla ya mechi ya jana, kwa sababu Bangala nimekwambia ni pasi 287, anayefuatia Yanga kwa pasi ni Lomalisa Mutambala pasi 188, kamchomoa. Upo Juma Shabani ni miongoni mwa wanaopiga pasi nyingi, pasi 148 kabla ya mechi hii na mechi ile dhidi ya TP Mazembe, kamchomoa. Umeshaona? Khalid Aucho Doctor ana pasi naye 148, hakumwanzisha. Unaona anavyojidai, analingia timu, ndicho hicho anacholingia Yanga, kiasi kwamba naiona kwa asilimia kubwa inaenda nusu. Kumbuka mabao mawili ya ugenini, kanuni za CAF, pindi ikitokea kuna kitu inaitwa tie breaker rule, mkilingana matokeo bao la ugenini lina nguvu zaidi. Sasa Yanga wameshashinda ugenini 2-0. Adui yao ambaye anaweza kawakwaza wasiende nusu finali Yanga mkubwa ni mmoja tu, anaitwa complacence kwenye soka. Kujiamini kupitia mwaka fulani, msimu kabla msimu uliopita nafikiri, au msimu uliopita.
Ile ambayo na
Iliwapiga dhidi ya Jwaneng, dhidi ya UD Songo pia.
Ya UD Songo iko tofauti. Ya UD Songo
Ilikuwa sare ya 1-1.
sasa ile walitoka kwa kanuni za CAF kwa sababu kulikuwa ndio hiyo tiebreaker rule. Goli la ugenini liliwaponza. Jwaneng ndo mfano mzuri. Walienda Botswana kule wakashinda 2-0, wakaona shughuli imeisha. Wakaja hapo mpaka half time wana bao 1-0. Si wakaanza machejo kina Morrison wakapiga 3-1, mwisho wa siku ikawa 3-3, wakatoka kwa bao la ugenini.
Wakaja tatu.
Sasa Yanga naamini hawataingia kwenye mtego huu wa kujiamini kupitiliza kwamba tushamaliza. Waanze kufikiria nusu finali dhidi ya ama Pyramids au mtu mwingine atakayekutana naye. Hapana, mechi haijaisha. Wamalize kwanza, ila wana nafasi kubwa ya kufuzu kwa sababu wako kamili kitimu, benchi la ufundi, technical organization iko vizuri, mpaka uongozi wao. Unazungumzia kina Engineer Hersi, kina Arafati Haji, kina Mtine CEO, mpaka nani wasemaji kina Ali Kamwe, kina Privadinho, wamejipanga, wako vizuri. Sasa waendelee kile walichokifanya Nigeria kwa Mkapa, tutatamani wa Tanzania tuone wafanye mara mbili yake. Wakumbuke kuna milioni 5 5 za mama, za Madam President, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, bao moja milioni 5, kule mpata milioni 10. Kwa Mkapa basi wafanye hata mara mbili yake.
Hiyo 15.
Ila wakumbuke wakiona mambo vipi si vibaya, wahakikishe wanafuzu, sio kutaka misifa kwamba
Muhimu ni kufuzu.
kufuzu ili waweke rekodi, kwa sababu katika nchi hii michuano hii tangu iitwe kombe la shirikisho hakuna timu imefika nusu finali. Kama ilifika ni michuano inaitwa majina mengine. Unajua tulishakuwa na kombe la washindi, tushakuwa na kombe la CAF linadhaminiwa na Mashood Abiola, rais wa zamani wa Nigeria marehemu, si ndio? Lakini kombe la shirikisho Yanga yenyewe kwa mfano iliingia mwaka 2016 katika hatua ya makundi. Wakakutana na TP Mazembe, wakakutana na Mobe Jai, wakakutana na Medeama, wakamaliza mkiani pointi 4, mabao 4, wamefungwa 9. 2018 wakaingia tena makundi, wakakutana na USM Alger, wakakutana na Rayon Sports ya Rwanda, wakakutana na Gor Mahia ya Kenya, wakamaliza tena mkiani. Walishinda 1, sare 1 kama 2016. Wakapata pointi 4, mabao wamefunga 4, wameruhusu mabao 13. Msimu huu ala, sio tu kwamba wameongoza kwenye kundi lao la D, lakini wameongoza timu zote 16 yenye matokeo bora ni Yanga. Lakini pia pointi 13, lakini pia wakawa wamefunga mabao 9, sio? Ambayo misimu ile miwili walioingia hatua makundi mabao yote ukijumlisha yafikii msimu huu, kwa sababu yale ni 4 4 8, msimu huu 9. Lakini sasa wametanguliza mguu kuelekea nusu finali. Lakini zaidi Yanga wamekuwa na uzoefu zaidi sasa chini ya Nabi, kushinda ugenini kitu cha kawaida. Msimu huu wamepiga Club Africain ugenini kwenye uwanja wa Rades baada ya kutoka Suluhu kwa Mkapa, wakashinda 1-0 kule. Wametoa sare ya 1-1 dhidi ya Bamako ambayo mpaka dakika 90 wanaongoza 1-0. Likaja kurudishwa bao kwa mpira wa kutenga wa kona, akafunga yule Melikone, si ndio? Wakaenda kwa TP Mazembe wakampiga kule kule kwao Lubumbashi. Achana na kwa Mkapa alipompiga 3-1. Lakini wameenda kumpiga Rivers United, bingwa wa Nigeria, kwa udhalili, kwa sababu dakika 90 hawajapiga shuti hata moja la kulenga lango. Dakika 90 hawajapiga mpira hata mmoja wa kichwa kulielekea lango la Yanga. Lakini 2-0 dhidi ya Rivers United ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo hii ni nguvu ya kisaikolojia. Na hiyo na Yanga kweli imetanguliza mguu nusu finali, wana asilimia kubwa ya kufuzu, lakini mechi haijaisha.
Sawa.
Yeah.
Rama, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimepata kile ambacho kwa kupata kukubwa kwelikweli, na wana michezo pasina shaka pia wamefurahi.
Shukran jazilan. Karibu sana.
Mwanamichezo huyo ni Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data. Tumezungumza mengi sana. Kubwa ilikuwa ni kurejea mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United uliopigwa pale Nigeria. Kitakwimu, kimbinu zaidi ni ambacho kilibadilika, pasi na shaka watakuwa wamefurahi na kujifunza vingi. Mimi ni Hussein Mchomvu, nite Diego. Kwa heri wakati mwingine tena. Asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.